Haimaanishi kwamba mtu aliye na agano na Mungu atapitia shida, anaweza kupitia. Lakini tofauti ni kwamba mtu aliye na agano na Mungu hafi kwenye shida. Hujanielewa? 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 Ni Yusufu, sio kwamba alizuiliwa asipitie shida. Mtu mwenye agano anaweza kupitia shida, lakini hafi kwenye shida yake. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hautakufa kwenye shida yako, hautakufa kwenye shida yako, hautakufa kwenye shida yako, hautakufa kwenye shida yako. Bali shida yako ya mtu mwenye agano ni mlango ya kumuingiza kwenye muujiza wake. Mtu yeyote aliye na agano, shida ni mlango wake wa kuinuliwa, ni mlango wake wa kubarikiwa. Na kushauri, sema ushauri wa bure. Rudia akasema ushauri wa bure. Mtu yeyote ambaye uko naye ana agano na Mungu, akipitia shida usimtupe. Naomi alijua hiyo. Mtu yeyote aliye na agano na Mungu akipitia shida usimtupe, kwa sababu hata kama atakosa leo, hata kama atalala njaa leo, lakini kesho atalipuka tena, kesho atainuka tena, kesho atasimama tena, kesho atapenya tena. Kitakachomsaidia ni agano, ni agano. Sasa Biblia inasema Israeli wakapitia shida, lakini wakawa na agano na Mungu. Na Mungu anasema Israeli mzaliwa wangu wa kwanza, lakini wakapitia shida. Kwa nini walipitia shida? Nataka nikupe vitu. Ndio maana unapoanza kuomba, omba vizuri. Agano na Mungu inabeba mambo matatu. Ya kwanza, kuna mtu anaitwa mtu wa agano lako. Unaweza kupitia tabu kwa sababu bado hujakutana na connection ya mtu aliyeandaliwa kwenye agano lako. Yusufu aliteseka kwa sababu yule mtu mwenye connection yake bado hakumuitika. Israeli wanapitia shida kwa sababu hawakujua mtu mwenye agano. Acha nikwambie, mahali popote ni agano. Usiangalie mazingira yake, usiangalie maturubai, angalia ile agano iliyo pale, ndio itakuinua. Nasema ndio itakuinua. Nasema ndio itakuinua. Nasema ndio itakuinua.